Asante sana, nimeshukuru. Hapa ni hospitali Nyangena. Kuna wenye ambayo mnapenda kuniulizia, kuna daktari tulikuwa na yeye hospitali ile wimbi inasema Antomere ama Raika, ambaye mnaona hiyo klipu kwa TV ya Denis Onyamo. Naomba daktari leo ako hapa, tuko na yeye hapa hospitali, amenishughulikia kutoka Jumapili mpaka leo. Yeye ndiye anaekeanga watu ile kitu wanaita
Oxygen ikipungua.
oxygen ndio huyu. Wacha awasalimie, sijui atawaambia majina, pia atawaambia venye ananishughulikia hapa. Ninampenda sana. Ningekuwa na zawadi ningempea, lakini najua kuna mtu siku moja atajitokeza hapo aniambie kuna hii zawadi pelekea daktari. Barikiwa sana. Hata mimi najisumbua nitatoa zawadi wapi nimpe. Wacha wasalamie.
Kwa majina mimi naitwa Andrew Oirere. Chemi amekuwa akigonjeka mara kwa mara akikuja hapa hospitalini Nyangena, na tumekuwa tukimshughulikia kila wakati, tukijaribu the best ile tunaweza, lakini hata kama ni hivyo, sisi Mungu ndiye anajua. Kama sasa alikuja kama ni mgonjwa sana, lakini leo mimi naona amebadilika, amekuwa vizuri. Hiyo yote tunafanya sisi hatuna uwezo, lakini tunawajia Mungu, na nashukuru sana kwa nyimbo zake nzuri. It's actually a blessing to many. Nyimbo zake zote zile ameimba, tukienda pale kwa YouTube ni nyimbo safi, nyimbo nzuri, nyimbo za kubariki watu.
Oh, daktari, kuna kitu nakuwa nakuulizia ili hao watu wajue, ambaye ugonjwa ambaye inaitwa sickle cell anemia. Hii ugonjwa ambaye mi nasikianga ati hii ugonjwa haiponi, sijui watu wanasema ukifika 18 unapona, sijui watu wanasema hii ugonjwa inaua, sijui wanasema vitu mingi, lakini mi tangu nianze kulelewa hospitali nimeishi, lakini naendelea kutumia madawa. Nikipata dawa ninahisi vizuri. Ninakuulizia hii dawa kweli inaisha ama unaishi nayo mpaka maisha yako yote?
Dawa unajua ile naweza sema hiyo ugonjwa itaisha tu, kuwa na imani na zile madawa utatumia kwa muda, lakini ukichunga, ukifuata masharti vile inasema, vile inatakikana, itaenda ikipotea.
Itaisha. Amen. Amen. Amen.
Na mimi nakuombea acha Mungu akusaidie na ataendelea kukuponya.
Amen.
Umetoka mbali. Kama juzi vile ulikuja, nilishangaa utapona, utaamuka, lakini Mungu ule anaitwa Mungu amekujalia. Na usikufe moyo. Mwenye tunatamani ni Mungu. Shetani atashindwa na Mungu ataweza.
Amen. Mi nasema ni asante sana kwa kunishughulikia, na pia wale watu ambaye mkiona mgonjwa wako akiwekea oxygen usikufe moyo. Huyu daktari amenichunga na oxygen. Mimi nikiamka hivi nikipata niko na oxygen napata ni huyu daktari ako karibu na mimi, naekewa vitu kwa mafua. Kwa hivyo huyu daktari wacha abarikiwe sana.
Utapona.
Naona watu wengi wakiona mgonjwa wao akiwekewa oxygen anaogopa, anaanza kulia, mgonjwa wangu amekufa. Mimi tangu nianze kuwekewa hii oxygen sijakufa, niko hai, pia naendelea kuishi, namtumikia Mungu, namfanyia kazi yake. Hata kama hii ugonjwa inauma sana, inauma joints. Joints wanasema iko ndani ya nini?
Kwa mfupa ndani ile tunaita bone marrow.
Bone marrow. Oh, bone marrow. Leo nimejua Kisungu. Me, I'm talking English but no understanding. God bless you daktari, barikiwa.
Asante na wewe ubarikiwe kabisa.
Amen.
Nyimbo zako ni blessings to many.
Amen. Amen.
Asante.
Asante.
Kwa kweli.